Kamata fulani imefanyaje, lakini tunapozungumza Injili hakuna ubishi, hakuna anayeweza kupinga, maana tunazungumzia kuhusu uweza wa Mungu, tunazungumzia nguvu ya Mungu yenyewe isiyochakachuliwa. Ni uweza wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu. Injili ni habari njema kwamba uko kwenye mazingira magumu, hujui utafanya nini, hujui kesho itakuwaje, una kesi, uko gerezani. Injili ni habari njema kwako. Injili ni habari njema kwenye maisha yako. Injili ni habari njema kwenye biashara yako. Injili ni habari njema kwa watoto wako. Ukisoma katika Luka sura ya 4 na mstari wa 18 mpaka wa 19, Yesu Kristo akasema maneno haya ya kuwa Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Haleluya! Yesu Kristo akasema mwenyewe kuwa Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenituma kuwaacha huru walioonewa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Uko mwaka uliokubalika ambao unatakiwa utangaziwe kwenye maisha yako, ya kuwa mwaka wa kukaa kwenye utumwa umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye madeni umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye magonjwa umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye umaskini umekwisha. Yesu Kristo akasema amenituma kuwatangazia watu mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Uko mwaka uliokubalika kwa ajili ya maisha yako. Injili ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni uzima wa milele. Yesu alihubiri kuelekea kwenye mauti yake na ufufuo wake, na mahubiri ya Wakristo wale wa kwanza kuhusu uzima wa milele yalianza baada ya kufufuka kwake Mwokozi. Uzima huu ni uzima wa kweli. Uzima huu ni uzima wa kweli, ni uzima katika roho yako. Uzima huu ni uzima katika mwili wako. Uzima huu ni uzima kwa mambo yako yaliyokufa, kwa mambo yako ambayo hayaendi. Unapoitaja Injili, maanake kwamba unataja uzima, unazungumzia uzima unaoleta uhai kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwenye maisha yako, kwenye kila eneo unavyoweza kuiweka Injili. Ndivyo ambavyo inavyofanya kazi. Hata kama wewe umelala kitandani miaka mingapi, Injili inapotajwa hakika unakuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni neema ya Mungu kwamba uko hai leo, unaishi leo kwa sababu ya neema yake. Uko leo mahali fulani au kwenye level fulani ya maisha, sio kwamba labda wewe una akili sana kuliko wengine, ni kwa sababu ya
Katika maangamizo, katika jina la Yesu.
Yes.
Hapo hapo alipo, kama kuna nguvu za giza zianze kumwachia kwa jina la Yesu. Hapo hapo alipo, ahadi ambazo umemwahidi aweze kuzipokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uweza wako Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana dhidi ya vizuizi vyote ambavyo vimekuwa vikimzuia asisonge mbele, asifanikiwe,
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ipa nguvu ambayo inatenda kazi kinyume na maisha ya watu wa Mungu, tunailaani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaiamuru iachie, tunaiamuru iachie, tunaamuru iachie, tunaamuru iachie kwa jina la Yesu.
Sio maisha yake, sio nafsi yake, mamlaka ya jina la Yesu. Maisha yako kuanzia leo hii Katika jina la Yesu.
Achilia upenyo juu yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Achilia kibali mbele zako, achilia kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, sio kutoka katika madhabahu ya Bwana.
Kibali cha kufanikiwa, kibali cha kutenda makuu, kibali cha kutenda miujiza, kibali cha
Tunakuachilia kuachilia upekee ndani ya familia yenu, tunakuachilia kwa uwezo wa Bwana, tunakuachilia katika nguvu ya Bwana.
kibali cha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zaidi ya leo tunakuachilia katika madhabahu ya Bwana. Kristo, tunakuachilia kwa jina la Yesu, tunakuachilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Bwana wa Mungu ambao ni wa pekee sana. Hata kama mtu aseme sijui nimemkamata fulani nimefanyaje, lakini tunapozungumza Injili hakuna ubishi, hakuna anayeweza kupinga, maana tunazungumzia kuhusu uwezo wa Mungu, tunazungumzia nguvu ya Mungu yenyewe isiyochakachuliwa. Ni uwezo wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu. Injili ni habari njema kwamba uko kwenye mazingira magumu, hujui utafanya nini, hujui kesho itakuwaje, una kesi, uko gerezani. Injili ni habari njema kwako. Injili ni habari njema kwenye maisha yako. Injili ni habari njema kwenye biashara yako. Injili ni habari njema kwa watoto wako. Ukisoma katika Luka sura ya 4 na mstari wa 18 mpaka wa 19, Yesu Kristo akasema maneno haya ya kuwa Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Haleluya! Yesu Kristo akasema mwenyewe kuwa Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenituma kuwaacha huru walioonewa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Uko mwaka uliokubalika ambao unatakiwa utangaziwe kwenye maisha yako, ya kuwa mwaka wa kukaa kwenye utumwa umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye madeni umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye magonjwa umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye umaskini umekwisha. Yesu Kristo akasema amenituma kuwatangazia watu mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Uko mwaka uliokubalika kwa ajili ya maisha yako. Injili ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni uzima wa milele. Yesu alihubiri kuelekea kwenye mauti yake na ufufuo wake, na mahubiri ya Wakristo wale wa kwanza kuhusu uzima wa milele yalianza baada ya kufufuka kwake Mwokozi. Uzima huu ni uzima wa kweli. Uzima huu ni uzima wa kweli, ni uzima katika roho yako. Uzima huu ni uzima katika mwili wako. Uzima huu ni uzima kwa mambo yako yaliyokufa, kwa mambo yako ambayo hayaendi. Unapoitaja Injili, maanake kwamba unataja uzima, unazungumzia uzima unaoleta uhai kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwenye maisha yako, kwenye kila eneo unavyoweza kuiweka Injili.
Ndivyo ambavyo inavyofanya kazi. Hata kama wewe umelala kitandani miaka mingapi, injili inapotajwa hakika unakuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni neema ya Mungu kwamba uko hai leo, unaishi leo kwa sababu ya neema yake. Uko leo mahali fulani au kwenye level fulani ya maisha, sio kwamba labda una akili sana kuliko wengine, ni kwa sababu
Katika maangamizo, katika jina la Yesu, hapo hapo alipo, kama kuna nguvu za giza zianze kumwachia kwa jina la Yesu.
yes,
Hapo hapo alipo, ahadi ambazo umemwahidi aweze kuzipokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
yes, kwa jina la Yesu,
Tunaachilia uweza wako Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana dhidi ya vizuizi vyote ambavyo vimekuwa vikimzuia asisonge mbele, asifanikiwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, yes,
Hata mahali hapa kama ipo nguvu ambayo inatenda kazi kinyume na maisha ya watu wa Mungu, tunailaani kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaiamuru iachie, tunaiamuru iachie, tunaamuru iachie, tunaamuru iachie kwa jina la Yesu.
Sio maisha yake, sio nafsi yake, mamlaka ya jina la Yesu. Maisha yako kuanzia leo hii
Tunaachilia upenyo juu yako kwa jina la Yesu.
tunakuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achilia kibali mbele zako, achilia kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Kufanikiwe kwa uwezo wa Mungu. Jina la Yesu Kristo. Sio kutoka katika madhabahu ya Bwana na kuachilia katika elimu, kuachilia uzima, kuachilia pekee katika familia yenu.
Kibali cha kufanikiwa, kibali cha kupata makuu, kibali cha kupata miujiza, kibali cha kufika mbali, kibali cha kufika kwa jina la Yesu,
Tunakuachilia kwa uwezo wa Bwana, tunakuachilia katika nguvu ya Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika tunaamini leo tunakuachilia kwa uwezo wa Bwana. Katika madhabahu ya Bwana Kristo, tunakuachilia katika jina la Yesu, tunakuachilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Bwana wa Mungu ambao ni wa pekee sana. Hata kama mtu aseme sijui nimemkamata fulani nimefanyaje, lakini tunapozungumza injili hakuna ubishi, hakuna anayeweza kupinga, maana tunazungumzia kuhusu uwezo wa Mungu, tunazungumzia nguvu ya Mungu yenyewe isiyochakachuliwa. Ni uwezo wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu. Injili ni habari njema kwamba uko kwenye mazingira magumu, hujui utafanya nini, hujui kesho itakuwaje, una kesi, uko gerezani. Injili ni habari njema kwako. Injili ni habari njema kwenye maisha yako. Injili ni habari njema kwenye biashara yako. Injili ni habari njema kwa watoto wako. Ukisoma katika Luka sura ya 4 na mstari wa 18 mpaka wa 19, Yesu Kristo akasema maneno haya ya kuwa Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Haleluya! Yesu Kristo akasema mwenyewe kuwa Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenituma kuwaacha huru walioonewa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Uko mwaka uliokubalika ambao unatakiwa utangaziwe kwenye maisha yako, ya kuwa mwaka wa kukaa kwenye utumwa umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye madeni umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye magonjwa umekwisha, mwaka wa kukaa kwenye umaskini umekwisha. Yesu Kristo akasema Kubalika kwa ajili ya maisha yako. Injili ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni uzima wa milele. Yesu alihubiri kuelekea kwenye mauti yake na ufufuo wake, na mahubiri ya Wakristo wale wa kwanza kuhusu uzima wa milele yalianza baada ya kufufuka kwake Mwokozi. Uzima huu ni uzima wa kweli. Uzima huu ni uzima wa kweli, ni uzima katika roho yako. Uzima huu ni uzima katika mwili wako. Uzima huu ni uzima kwa mambo yako yaliyokufa, kwa mambo yako ambayo hayaendi. Unapoitaja Injili, maanake kwamba unataja uzima, unazungumzia uzima unaoleta uhai kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwenye maisha yako, kwenye kila eneo unavyoweza kuiweka Injili. Ndivyo ambavyo inavyofanya kazi. Hata kama wewe umelala kitandani miaka mingapi, Injili inapotajwa hakika unakuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni neema ya Mungu kwamba uko hai leo, unaishi leo kwa sababu ya neema yake. Uko leo mahali fulani au kwenye level fulani ya maisha, sio kwamba labda una akili sana kuliko wengine, ni kwa sababu
Katika maangamizo, katika jina la Yesu, hapo hapo alipo, kama kuna nguvu za giza zianze kumwachia kwa jina la Yesu.
yes,
Hapo hapo alipo, ahadi ambazo umemwahidi aweze kuzipokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
yes, kwa jina la Yesu,
Tunaachilia uweza wako Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana dhidi ya vizuizi vyote ambavyo vimekuwa vikimzuia asisonge mbele, asifanikiwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, yes,
Hata mahali hapa kama ipo nguvu ambayo inatenda kazi kinyume na maisha ya watu wa Mungu, tunailaani kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaiamuru iachie, tunaiamuru iachie,
Sio maisha yako, sio